Swala la utekaji na watu kupotea bado linaendelea, na hii ni kufuatia taarifa ambayo inamhusu mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Vincent Peter Massawe. La huyu mtu ni mkazi wa Dar es Salaam ambaye amepotea ghafla, huku wengine wakisema ametekwa. So bana, jeshi la polisi limeamua kuja na kuweza kuelezea juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi kufahamu kama mtu aitwae Vincent Peter Massawe wa Dar es Salaam amejipoteza mwenyewe kwa makusudi ama la, ikiwa ni siku kadhaa toka ndugu zake watangaze kupotea kwake. Taarifa ya jeshi la polisi inasema jeshi hili limepokea taarifa za kupotea kwa Vincent siku chache baada ya harusi yake, ambapo imebaini amekuwa akidaiwa zaidi ya shilingi milioni 65 na watu tofauti, hivyo wanachunguza kama amepotea kweli ama amejipoteza kwa sababu ya madeni. Kufuatia taarifa hii ambayo inasambazwa sana katika mitandao ya kijamii, jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kulingana na ushahidi uliokusanywa kupitia watu mbalimbali na kupitia uchunguzi wa kisayansi uliokwisha kufanyika hadi sasa. Ni kweli taarifa za kupotea kwa Vincent Peter Massawe zilifikishwa kituo cha polisi Kigamboni Novemba 19, 2024 na mke wake. Upelelezi ulianza mara moja na kuthibitisha kuwa ni kweli alikuwa na harusi Novemba 16, na baada ya harusi alitafuta gari ya kuwarejeshea ndugu zake na wageni wengine Moshi mkoani Kilimanjaro. Ushahidi mwingine uliopatikana ni kwamba wakati wa maandalizi aliazima gari yenye usajili wa namba T 642 EGU Toyota Ractis kutoka kwa jamaa yake ili imsaidie katika shughuli za harusi, lakini hakuirejesha gari hiyo kwa mwenyewe, na badala yake Novemba 18 ambayo inadaiwa alikuwa anafuatiliwa na gari ambayo alikuwa anaitilia mashaka, ndio siku hiyo hiyo aliuza gari hiyo kwa kiasi cha shilingi milioni 9 na akalipwa milioni 8, ikabaki milioni 1. Taarifa iliyopo inaonyesha kuwa siku hiyo hiyo alimtumia mke wake kiasi cha fedha ili alipe madeni mengine yaliyotokana na harusi, ikiwepo Costa aliyoikodisha kuwarejeshea wageni wake Moshi. Gari hiyo aina ya Toyota Ractis imefuatiliwa na limekamatwa. Ushahidi mwingine unaonyesha huyu Vincent Peter Massawe pia anadaiwa na watu wengine wawili, mmoja kiasi cha shilingi milioni 53 na mwingine milioni 16. Ukweli wa tukio hili utafahamika muda si mrefu kama amejipoteza au la, kulingana na mtiririko wa ushahidi ulivyo, na hili linategemea hasa tukipata ukweli kutoka kwa mke wake, kwani inadaiwa anao ufahamu mkubwa wa jambo hili. Mwisho umma utajulishwa taarifa hizi zilizo sahihi kuhusu Peter Massawe. So bana, huyu jamaa bado tunajaribu na sisi kufuatilia, je, ni kweli kwamba amejiteka? Kwa sababu tunaona sasa hivi matukio ni mengi ya watu wanajiteka pindipo wakiwa na madeni. Yaani mtu akishaona na madeni basi njia sahihi anayoiona kwake ni kujiteka. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo jamaa, baada ya kusadikika kwamba ametoweka namna gani vipi, kwa hiyo bwana imekuja kusadikika na madeni pia, madeni ambayo ni takriban milioni 60 na hivi. Kwa hiyo jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi na bado halijatoa taarifa rasmi kwamba itakuwaje, lakini wanategemea taarifa zaidi kutoka kwa mkewe, kwa sababu ndo ubavu wake ambao unajua mambo mengi sana. Kwa hiyo wanaamini kwamba kupitia mkewe basi watagundua mambo mengi. So kila mtu anayejiteka basi ukaamini, kila mtu anayetekwa basi ukawa unaamini ametekwa. Kuna wengine wanajiteka bwana, na hii si geni. Kuna mtu tayari jeshi la polisi ishakujaga na hiyo taarifa kutoka kwa mkoani kwamba baada ya kuona anadaiwa akaamua kujiteka. So drop comment, tukomentishe kinoma noma. Bye bye.